Next.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na kifungu cha Biblia kutoka Zaburi mlango ni wa 34 mstari wake ni wa 9, inasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, kwa maana wale wamchao hawatapungukiwa na kitu chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1 mstari wa 19 inasema ya kwamba they will fight against you but never prevail over you, since I'm with you to rescue you.
Sauti.
This is the Lord declaration.
Amen. Makofi mazuri kwa Nyanya Rebeka. Hayo.
Tunacheza tu pole pole tu.
Twende, twende, twende. Wajigeuze tu mwenyewe pole pole. Wamama wa mbele wacha kusupaa wewe. Twende. Leo ni siku yetu wa mama. Kocha Mama Peti atawaambia leo ni siku gani. Mtaelewa, mtaelewa. Usaya mwezi nielewa. Cheza na nguvu wewe.
Ai, wapi vigelegele? Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya lilikuwa ni kuthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Ali na Mungu wa Elohim. Eliya, Eliya, twende sote. Akawaambia watu, karibieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu. Sitakusikia. Akaweka sadaka juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Tunahesabu wote. Wakamwaga maji mara ya kwanza, tunaimba sote. Wakamwaga maji mara ya pili, yeah. Wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. Ai, e Mungu, e Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. E Mungu, e Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile maji, ikalamba na yale mawe, ikalamba na yale mavumbi, ikalamba na ile sadaka, ikalamba na ile maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu unayemwimbia, Mungu wa Eliya.